Waje inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya video ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na inazungumziwa na kila mmoja ni video ya mdada wa kazi wa Hamisa mwana wa Mobetto. Mdada wa kazi huyu amezua gumzo mtandaoni baada tu ya kwenda kanisani na kusema amenyolewa usiku akiwa nyumbani kwa Hamisa Mobetto. Kila mmoja amekuja akaiongelea issue hii, lakini dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi amekuja akatia neno la uchungu sana kwenye moja ya video hii hapa, ambayo na sisi tumependa kama mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Video yenyewe ni hii hapa.
Ni kofia au kitu cha njano, ni kinani cha Pink.
What is behind? The man of God is called a lady, come out and
Hebu toa hicho kitambaa kichwani. Mbona naona umebeba vitu vya ajabu kichwani?
The man of God sees her weird things in her head,
Hebu njoo. Yes. Unaitwa nani? Eh?
Naitwa Ziada.
Ziada.
Be.
Kichwani kwako kuna nini?
Ni watu walininyoa.
What is within head?
Niliamka asubuhi, nilivyoamka asubuhi nimekuta nilinyolewa upande wa huku, siku nyingine nikuta nimenyolewa huku, siku nyingine hapa na siku nyingine huku.
There are people that shaved her, in the morning she saw one side
Kwa hiyo ni wachawi wa kunyoa usiku?
shaved in places. They are witches that shaved.
Nilikuwa nafanya kazi kwa Hamisa Mobetto.
Ah ah.
Nafikiria umetazama moja ya video hii hapo ambayo imezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini dada wa taifa yeye kupitia ukurasa wake huu amekuja na kuiposti naye video hiyo ambayo nimetoka kukusogezea hapo nyuma na kuandika moja ya ujumbe ambao unasema hivi: mdada wa kazi wa Hamisa Mobetto azua balaa kanisani. Nadhani umemsikia alichokuwa anakizungumza kuwa alilala na akisema kuwa alilala siku ya kwanza akakuta akanyolewa hapa, siku nyingine amenyolewa huku, na amenyolewa kweli kweli jamani. Lakini aliendelea kwa kusema hivi: Hamisa huyu huyu Mobetto tunayemjua au kuna Hamisa Mobetto mwingine? Hawa watumishi wa uongo ndo wanafanya tunashindwa kuamini watumishi wa kweli. Hamisa, njoo utuambie unamjua Zaida? Na kwako umefungua saluni ya vinyozi labda? Akaweka emoji za kucheka. Hawa dada wa kazi wengine sijui huwa mnaokota wapi. Sipendi wadada wa hivi ambao wakiondoka sehemu wanaanza kuchafua majina ya watu. Hayo yalikuwa ni maneno ya dada wa taifa kuwa Hamisa, njoo huku tueleze kuwa kwako umeamua kufungua saluni ya vinyozi. Wadada wa kazi wa namna hii huwa siwapendi. Hata mimi mwenyewe jamani huwa sipendelei wadada wa hivi au mtu yoyote yule, nikiwa naye awe rafiki yangu, niingie naye kwenye mahusiano, yani mtu yoyote yule awe karibu yangu, nimwambie vitu vyangu, alafu akitoka anaenda huko kuanza kunisema vibaya, kuzungumza uongo na mambo mengine kaza wa kaza. Lakini wadau mbalimbali wameandika komenti zao, na wewe ninakusii uandike komenti yako hapo chini baada ya kutazama moja ya video hii hapo, umegundua nini, ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Huyu hapa yeye alikuja akaandika komenti yake safi kabisa, akasema ulienda kuanga kwa mdada wa watu yamekukuta, lakini padri mwenyewe ameloa jamani, hadi padri anataka kiki ya Hamisa jamani. Duh. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, kwa kanisa pia linataka nyota ya Hamisa ili waumini waje. Haya mmeshajulikana tayari kupitia Mobetto. Haya mmeshajulikana tayari kupitia Hamisa wa Mobetto, lakini muongo sana huyu jamani. Makanisa ya siku hizi yanatumia kiki kama wasanii. Hii Tanzania tunaelekea wapi jamani? Lakini huyu hapa, pole Hamisa kwa yanayokukuta yote. Ukitaka kujua ukubwa wako ni huo sasa. Napenda sana ukimya wako Hamisa. Mwenyezi Mungu atakubariki na utazidi kufanikiwa. Najua kila mmoja anakutakia mabaya. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivyo, ukitaka kujua ukubwa wa mtu ni pale anapopata ataki. Imagine bongo nzima kuna wasichana wangapi wangependa kuongelewa hata kutukanwa, lakini hawaonekani. Anaonekana mtu mmoja tu mwenye nyota yake, Hamisa Mobetto. Kuna wakati hata watangazaji wenyewe wakiwa wanasema kwenye vipindi vyao Na habari zao za uongo wanajua wanachoongea ni cha uongo, lakini kupunguza machungu walionayo juu yake kwa jinsi anavyofanikiwa siku hadi siku, inabidi tu waendelee kuongea uongo wao. Kweli wivu ni ugonjwa. Halafu napenda tu ukimya wako wa sasa. Si unaona wanavyokupokea? Hamisa Mobetto ni mmoja tu mwenye mitandao yake. Hamisa mwana wa Mobetto ni mmoja tu mwenye mitandao yake. Lakini huyu hapa alikuja akasema, de Hamisa pole jamani, umetoka kwa Dylan mwanao, saizi umerudi tena kwa mdada wa kazi. Lakini Juma Lokole yeye alikuja akaandika komenti yake akasema hivi, hebu wambea njooni mnisaidie, kuna kasauti na kasikia hapa bado sijakaelewa vizuri. Akaweka emoji za kukimbia. Wambea hiyo sauti hajaielewa kabisa, hebu nendeni mkamsaidia. Hapa mwingine yeye alikuja akasema hivi, mimi ni Mkristo lakini hawa wachungaji wa siku hizi hapana, Mungu atupe ufahamu. Jamani bora wakaseke. Lakini huyu hapa alikuja akasema ndio maana alivaa kitambaa cha njano asisahaulike. Akaweka emoji za kunyosha mikono. Hii nchi jamani, ndio maana mchele haushuki, tunaonekana tumeshiba. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, hapa Tanzania Hamisa ndo superstar peke yake ambaye hatumiagi nguvu kuongelewa, kakaa huko katulia. Kumbe kuna mtu huku anajiita mchungaji, kampanga mtu ajisemee ili atrendi. Akaweka emoji za kucheka. Mobeto suni, Mobeto saluni coming soon, usichezee fursa hiyo Mobeto. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa. Huyu alisema hivi, huyu kuhani Musa ni mkweli wala sio tapeli wa jamani, na hiyo ni kweli. Naamini aliyosema Mama Dangote, ile pete nyekundu Misa anavaa ya nini? Maana tumezoea zile pete ni za mashetani ya waganga, wanavaa pete za kuvuta nyota, walai wa bilai. Tunaonekana kwa waganga tunazijua hizo pete. Lakini huyu hapa alikuja akasema, sasa ameulizwa anafanya kazi wapi? Kwa nini wasiwachukue Bongo Movie kazi iwe ngumu? Sasa ameulizwa anafanya kazi wapi? Kwa nini wasiwachukue Bongo Movie ili kazi iwe isiwe ngumu? Lakini kwani Hamisa ni kinyozi? Ameanza lini mambo haya jamani? Hamisa Mobetto ni kinyozi, ameanza lini mambo haya jamani? Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.